Ni matumaini yangu hujambo, karibu tena kwenye kipindi cha kliniki ya mtaa, na leo mtaani tutaenda kufahamu maoni ya wadau bila kusahau maoni ya mtaalam vile vile kuhusiana na supu ya pweza au mchuzi wa pweza. Je, kuna ukweli wowote ni kwamba inaongeza nguvu za kiume? Tutaenda kuwasikia wadau wakitiririka ya kwao, lakini baada ya hapo nitakuletea mtaalamu ambaye yeye ataenda kutueleza kinagaubaga. Je, kuna ukweli wowote katika hili? Karibu ungane nami. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dula.
Sawa, Dura. Unaifahamu supu ya pweza?
Supu ya pweza naifahamu.
Ushawahi kunywa?
Hapana.
Ila ushawahi kusikia kama inaongeza nguvu za kiume?
Ya, nishaisikia.
Uliwahi kusikia ni kwa wadau au ilikuwaje?
Watu tu mtaani wanaongea kwamba supu ya pweza ni inaongeza nguvu ya kiume, sijui supu ya pweza ukiwa na mechi, vijana mjini wanasema ukiwa na mechi kunywa mchuzi wa pweza.
Na unaamini katika hilo?
Waliotumia wenyewe wanasema, sasa kwa nini siamini?
Sawa, kwa hiyo hujawahi kutamani kujaribu?
Da, mi kwa kweli mi pweza situmii, ngisi nini, mi samaki wote mwenye miguu miguu na mwana mdudu.
Mwanamdudu.
Situmii.
Test tube ni aina gani ya chakula?
Wait for it.
Test tube
Here it comes.
I don't know.
Ila hujui kama ni chakula
Test tube ila kwa mfahamu wangu mimi naona kama ni kiungo. Ni kiungo.
cha kwenye nini? Kwenye mboga au kwenye nini?
Mboga hivi.
Unaitwa nani?
Alinui Skana.
Sawa Ali. Unaifahamu supu ya pweza?
Ndio naifahamu.
Ushawahi kunywa?
Nakunywa kila siku.
Yeah, kila siku.
Ndio.
Ni kweli kwamba inaongeza nguvu za kiume?
Asili ya vitu mbalimbali ikiwepo pweza kama nazi, karanga, ni kweli inaongeza nguvu za kiume. Na kwa sababu mimi pia ni mtumiaji wa vitu vyote hivyo kati karanga, nazi, pweza. Pweza ni inasaidia kuongeza nguvu za kiume.
Kwa hiyo unawashauri nini ambao hawanywi?
Hivyo ni vitu vya asili watumie sana vijana watu. Punguze supu fulani za makongoro ambao wanakunywa, wanywe pweza.
Kwa hiyo binafsi imekuongezea.
Sana sana sana.
Darubini ni kifaa cha aina gani?
Darubini ni kifaa kinachotumika kuangalia kwa ufasaha kitu unachokiangalia.
Unaitwa nani, unajishughulisha nini?
Mimi naitwa Deo Luka, najihusisha na biashara.
Sawa. Unaifahamu supu ya pweza au mchuzi wa pweza?
Nafahamu.
Ushawahi kunywa?
Nishawahi kunywa.
Kwa wiki unakunywa mara ngapi?
Kwa wiki mara mbili tu.
Mara mbili. Ni kweli kwamba unaongeza nguvu za kiume?
Kikweli hapo sitafahamu kwa sababu naona kwanza samaki kama samaki wengine.
Kwa hiyo unakula tu kwa sababu labda ni chakula basi.
Mimi nakula tu kwa sababu ni chakula.
Sawa. Silinji ni aina gani ya chakula?
Silingi.
Silinji ni aina gani ya chakula?
Hiyo sifahamu.
Fahamu. Ile ushawahi kuisikia ni aina ya chakula?
Nimewahi kusikiaga ni aina ya chakula. Nimewahi kusikiaga ni aina ya chakula.
Silinji ni aina ya chakula.
Yeah.
Bado tuko mtaani tunakusanya maoni ya wadau kuhusiana na supu ya pweza. Nimekutana na kaka hapa. Kaka, habari za kwako?
Salama. Nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Yohana.
Yohana.
Ndio.
Sawa, unaifahamu supu ya pweza?
Ndio.
Ni kweli kwamba inaongeza nguvu za kiume?
Ndio, naongeza.
Kwa kivipi yani?
Kwa ukinywa kwa wingi inaweza kuongeza nguvu za kiume.
Kwa hiyo mtu anywe mara ngapi ili kuongeza nguvu za kiume?
Hata ukinywa mara moja lakini kunywa uonekane kwamba umekunywa. Hata umekunywa kama 8,000 hivi umekunywa. Uhisi kabisa umeshiba kabisa, umesikia kwamba umekunywa vizuri.
8,000?
Hiyo.
Wewe ushawahi kunywa?
Ndio.
Ikaongeza kabisa nguvu za kiume.
Ndio imeongeza.
Sawa, unawashauri nini sasa ambao hawajawahi kunywa kabisa?
Nawaambia kwamba Anywe na aache mweneji, anywe hiyo supu ya pweza kabisa.
Aache nini?
Aache mweneji huo.
Kwa hiyo Mo Energy zenyewe zina
Zinaua nguvu za kiume.
hii ndo naisikia leo. Mo Energy na zenyewe.
Inaweza ikapunguza nguvu za kiume kuwa huna nguvu.
Da, kama kweli hivi. Hem, tuende tukamsikilize mtaalam kuhusiana na supu ya pweza.
Okay, habari ya leo, naitwa Shadid Swaibu, ni mtaalamu wa afya ya uzazi kwa wanaume na wanawake. Mimi napatikana Fertility Peak. Fertility Peak ni wabobezi au ni wataalamu, ni watu ambao tumesaidia watu wengi sana, wanaume kwa wanawake, kutatua changamoto na masuala yote ya mfumo wa uzazi. Nguvu za kiume, huwa kuna notion sasa tofauti tofauti, na hii definition inaweza ikawa tofauti na watu wengine, japo mimi huwa nasema kwamba nguvu za kiume ni ile hali ya mwanamme kuwa na hamu ya kufanya tendo la ndoa na kuweza kushiriki vizuri lile tendo, akafurahia na mwenza wake akaweza kufurahia, haijalishi muda gani. Watu wengi sana huwa wanasema labda nguvu za kiume ni kufanya kwa masaa mawili matatu, au kufanya masaa 5, au kufanya nusu saa. Mimi huwa nasema kama mwanamme una uwezo ukapata hamu ya tendo la ndoa, ukasimamisha uume, ukaweza kuperform, ukaridhika na mwenza wako akaridhika. Hiyo ndo tunaita nguvu za kiume. Ndio, kweli ni upo, kwa sababu kitaalamu na kisayansi ukiangalia zile baadhi ya contents ambazo au nutrients ambazo zinapatikana kwenye supu ya pweza, na ukiangalia mfumo mzima wa uzazi wa mwanamume ni vitu ambavyo vinategemeana au kuna kwa namna moja au nyingine. Mfano tukiangalia madini ya zinc ambayo yanapatikana kwenye supu ya pweza, na ukiangalia zinc katika upande wa mfumo wa uzazi wa mwanamume inasaidia sana katika kuongeza hamu ya tendo la ndoa, kuongeza hata wingi wa mbegu. Kwa hiyo unaona kwamba kuna uhusiano ambao ni mkubwa sana. Huwa sasa kuna sababu ambazo zinapelekea nguvu za kiume kupungua. Kuna sababu mbalimbali. Siwezi kusema kwamba kuna kundi la watu ambao wao asilimia kubwa, ila nitasema watu wenye changamoto kadhaa ndo watapata changamoto kubwa sana ya upungufu wa nguvu za kiume. Tukianza na watu ambao wako na changamoto chronic health complications like diabetes, kisukari. Wanaume ambao wako na kisukari, lazima upande wa performance kwenye upande wa tendo la ndoa nguvu za kiume zitapungua. Mwanamume ambaye tezi imeanza kutanuka miaka 35 kuendelea, huwa tunasema kwamba kila mwanamume yuko na tezi dume, lakini changamoto huja pale tezi inapoanza kutanuka. Pia utaanza kuona kwamba hata ile performance ya tendo la ndoa inashuka. Mwanamume ambaye ni mlevi, unatumia sana pombe, sigara, madawa ya kulevya, lazima nguvu zitaanza kupungua. Wanaume ambao kazi zenu ni ziko stressed sana, unajikuta hawana muda mzuri wa kupumzika, lishe ni mbaya, wako na stress. Hawa ni wanaume ambao utawakuta pia wako na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kuna kundi la watu wenye changamoto kadhaa ambalo utawakuta wako na upungufu wa nguvu za kiume. Okay, dawa hatarishi tunasema kwamba namba moja ni lifestyle, kuboresha mtindo wako wa maisha unavyoishi, kwa sababu kama tunavyojua mambo mengi sana, mifumo mingi sana ya mwili inategemeana na lishe, inategemeana na chakula. Sasa unfortunately dunia ya sasa tunakula kinachopatikana, hatuli kile kitu ambacho tunatakiwa kula. Kwa hiyo ukiweza kuboresha lishe yako, ukapata nafaka ambazo hazijakobolewa kama mwanamume, ukapata mboga mboga na matunda kwa kiasi ambacho kinatakiwa, ukanywa maji, ukapata muda wa kupumzika, kufanya mazoezi, tukapunguza sana vyakula vya wanga na mafuta, utajikuta mfumo wako unakuwa vizuri. Lakini pili, mwanamume yeyote miaka 35 kwenda juu, tunaelewa kabisa kwamba tezi huanza kutanuka. Kwa hiyo ni kujua sasa uanze kufanya kitu gani cha kukusaidia hiyo tezi isiendelee kutanuka na kuathiri mfumo wako wa uzazi. Lakini tatu, kuangalia sasa pale ambapo umeanza kuona dalili ule mfumo umeanza kuleta shida ambazo sio salama, kuwahi kwa mtaalamu kupata ushauri. Inawezekana asikuambie kutumia dawa, lakini akakupa njia mbadala ambayo itakusaidia kuweza kurejesha nguvu zako za kiume. Lakini sisi pia tunatumia dawa ambazo hazina kemikali. Kwa hiyo kwa mtu ambaye utakuja kwetu sisi tutakushauri, lakini pia utaweza kupata matibabu ambayo hayana kemikali wala hayana madhara yoyote. Wanaume wengi sana, kwa asilimia kubwa, ukikutana na wanaume 10 katika Wanaume 10, mwanamume mmoja tu ndo anaweza ku express, yani kujielezea kuwa na changamoto. Na mara nyingi sana huwa tuna wanaume wengi sana wanakufa na changamoto, au unajikuta changamoto imeshakuwa ni kubwa sana, ndo anaanza sasa kutafuta matibabu. Aibu katika afya lazima itoke, kwa sababu kumbuka, afya ndo mtaji namba moja. Utakapoona kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kwako, uume kusimama umeanza kupata shida, unachoka sana baada ya tendo la ndoa, hauna hamu vizuri, ukiperform labda katikati ya tendo unaona mambo hayawi mazuri, mbegu hazitoki vile inavyotakiwa, wahi, nenda kwa mtaalamu, nenda hospitali, kafanye vipimo, kasikilize ushauri, boresha afya yako, kula, lakini usisite kuelezea changamoto yako, kwa sababu bahati mbaya unavyozidi kukaa na changamoto inavyoendelea kukua, ndivyo baadaye utakuja kukuta madhara ni makubwa na gharama ya matibabu pia itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo usisite kama mwanamme, kuwa free, elezea changamoto, kwa sababu sio wewe peke yako, wanaoteseka ni wengi, lakini zaidi tunasema kwamba ukiwahi mapema inakuwa ni vizuri zaidi.
Tumewasikia wadau lakini pia tumemsikia mtaalam kuhusiana na mchuzi au supu ya pweza upande wa kuongeza nguvu za kiume. Mimi nacheka kwa sababu nikijaribu kuhusishanisha naona kama vinakuja afu haviji. Hem, niandikie hapo chini kwenye comment, je, kwa upande wako unaona kama inaongeza nguvu za kiume? Usisahau kubonyeza neno subscribe na kipindi chako ni Kliniki ya Mtaa. Jina langu ni Juliet Sawatele. Asante na bye bye.